Naam, karibu tena mtazamaji. Huku athari za mvua na mafuriko zikiendelea kushuhudiwa sehemu mbalimbali nchini, waathiriwa katika kaunti ya Tana River sasa wanaomba msaada zaidi wa dharura. Hii ni kufuatia ongezeko la idadi ya watu walio kwenye kambi za muda katika eneo la Kongolola. Aidha, ndege za kijeshi zimesafirisha chakula kaunti ya Isiolo kuwasaidia waathiriwa. Sharon Wamboi na tuarifu zaidi.
Kambi hii iliyo katika eneo la Kongolola ndiyo imekuwa nyumbani kwa sasa kwa kina baba, mama na watoto walioathirika na mafuriko. Maisha hapa hayajakuwa rahisi kwa waathiriwa hawa, wengi wao wakikabiliwa na shida si haba. Hii ni baada ya mafuriko kusomba nyumba zao na kuwaacha bila mbele wala nyuma, wasijue pa kwenda. Idadi ya watu kwenye kambi hii sasa imezidi, kwani waathiriwa wa mafuriko katika eneo hili wanaendelea kuongezeka kila uchao.
Baadhi ya wenzangu ambao walikuja lijenga hapa wako kule nyuma nyuma kule, walikuja kitambo sana, wamekosa. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba hao wenzangu ambao wamekosa pia nao wajumuike na kile ambacho kimekuja na wao wapate msaada angalau.
Kulingana na waathiriwa hawa, wengi hawajapokea msaada wowote tangu waliposajiliwa katika kambi hii. Kina mama na watoto wakiishi kwa hofu ya kuambukizwa magonjwa yanayotokana na maji machafu.
Ingawaje mengine hatujapata, lakini tunaomba sisi wamama na watoto wetu angaa mtuangalie kwa misaada.
Familia 4,500 zinazoishi hapa zilipokea msaada wa chakula na vifaa vinginevyo.
Tumekuwa tukifikia nyumba zaidi ya 4,000 na hizo nyumba tumekuwa tukipeana shilingi 10,800, na kwa sababu ya shida hii ya janga la mafuriko tumeongezea nyumba zingine 500 ambazo siku ya leo baadhi ya hizo tumeweza kuwapatia vitu ambazo zitawasaidia kwa muda huu ambao wamefuruka, imebidi watoke manyumbani mwao. Tumewapatia dignity kits, tumewapatia nets, tumewapatia vyombo vya kuchotea maji, tumewapatia tarpaulins na mikeka na vyombo vya kupikia jikoni.
Kwingineko katika kaunti ya Isiolo, ndege za kijeshi zimefikisha msaada wa serikali ya kaunti kwa wakazi wa maeneo ya Dadacha, Basa, Iresorabu, Sericho na Gubatu ambayo pia yameathirika na mafuriko. Hatua hii ikiwapa matumaini mamia ya wakazi ambao nyumba zao zilizombwa na maji.
Here today we are lifting food for households which is in for the Dutch Basa. We are lifting for 626 households. For Iresaboru, we are lifting for 500 households, that is food. And for Alango, we are lifting 175.
Katika kaunti hii, zaidi ya familia 3,000 zimeachwa bila makao, huku zaidi ya watu 12,000 wakiathirika. Sharon Wamboi, Runinga ya Citizen.